Ganda ambapo wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakipata huduma hizo kwa ugumu, maanake wamekuwa wakilazimika kutoka Ganda hadi mjini Malindi ambapo ndio wamekuwa wakipata huduma hizo za matibabu. Lakini sasa hospitali hii ambayo ni ya kuhamahama inawapa fursa nzuri ya wao kwamba watakuwa wanapata matibabu, vile vile watakuwa wanaweza kupata tiba katika eneo lao ambalo pia dawa zinauzwa kwa bei nafuu. Wengi wao wamekuwa wakitafuta huduma hizo kwa hali ngumu sana, lakini kwa sasa hivi hali hiyo imeweza kurekebishika kwa sababu itakuwa ni nafasi yao adhimu kuweza kupata huduma pale walipo, manake hospitali hiyo ama kliniki hiyo inaweza kuhamishika katika maeneo hayo. Tuangazie taarifa hii ambapo kuna hofu ya kuongezeka kwa mimba na ndoa za mapema katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita wa 2023. Kulingana na takwimu za kituo cha afya cha Mpeketoni, visa 52 vya mimba za mapema vimeripotiwa kuanzia mwezi wa Januari hadi mwezi wa Oktoba. Imeripotiwa kuwa msichana wa umri wa miaka 13 ndiye mchanga zaidi kuathirika, huku maafisa wa afya wakilalamika kuwa wanafunzi 42 kati ya 51 wamelazimika kujifungua kwa njia ya upasuaji. Viongozi wa jamii sasa wanawashinikiza wazazi kwa waangalifu msimu huu wa likizo ndefu, huku wakitoa wito kwa idara mbalimbali kuungana kuhamisha ama kuhamasisha jamii kuhusu athari za mimba na ndoa za mapema.
Wachungaji ambao wanasimamia makanisa pamoja na mashehe na machifu wasimame kabisa kuona ya kwamba wanafanya mikutano na mabaraza ili ya kwamba jambo hili lisiendelee.
Kusema kweli, ni jambo la kusikitisha kuona kwamba jambo hili linatuathiri sisi kama jamii, wakati tunatarajia kwamba hawa watoto wangekuwa ndio mama za kesho wenye malezi mazuri, lakini tunakuja kukuta kwamba wameanza kuwa wanafamilia bila wa muda wao.
Baadhi ya madhara ambayo tunapata ni kwamba ule mtoto hajafika umri wa kuzaa, kizazi chake ile kiuno chake ni hakijakomaa, kwa hivyo hawezi kubeba mtoto mpaka azae kawaida.
Mimba hizi zimekithiri zaidi kutoka mwezi wa Januari mpaka sasa hivi. Tunasikitika kusema kuwa tuko na mimba zaidi ya 50, na hili ni jambo ambalo limetugusa sisi kama ofisi ya mashirika la Muhuri, kwa sababu mimba hizi zimetokea kwa watoto wadogo. Kwa nini tunasema watoto? Kwa sababu ni wasichana walioko katika umri wa chini ya miaka 17.
Bila shaka ni huzuni kubwa unapoona msichana ama mtoto wa miaka 13 akiwa na ujauzito. Ni hali ya kuhuzunisha, na mikakati inazidi kuwekwa katika kaunti hiyo ya Lamu kuhakikisha kwamba hali hiyo inaweza kudhibitiwa na kuweza kutatuliwa. Kufikia hapo, mimi natamatisha taarifa hizi za yanayojiri. Usikose kuungana naye mwenzangu Ashley Mazuri mwendo wa saa 7 adhuhuri, ambapo atakuletea taarifa ambazo wanahabari wetu wapo nyanjani wakizidi kuzitafuta na kuziandaa katika chumba chetu cha habari kuhakikishia kwamba watakupakulia mwendo huo wa saa 7 adhuhuri. Kufikia hapo, mimi niseme kwa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, ubaki na mchana mwema.